Kwa kweli mboni kasheshi sana. Yaani mimi mwenyewe najisikia vibaya sana. Hali ya maisha inapanda silence. Kama ni risasi si ya kulimlio. Ili silence ile bullet proof twi. We kahawa ile kahawa ya kuweka kwenye chai ile kile kipakte kilikuwa shilingi 100. Lakini sasa hivi 300. Utafikiri mtu ana volume anapandishi tu. Mcheli, yani mcheli ndio usiombi. Mcheli kasheshi. Tena mcheli sasa hivi umepigwa overtake na unga. Sasa zamani watu walikuwa wanaona unga bei bwelele bwelele, umeshukushuku. Sasa mcheli unakuta kilo 2500 mpaka 3000. Inategemea umetokea wapi, Mbeya au wapi. Lakini unga na wenyewe sasa hivi umekuja na speedo, yani mpya. Kilo shilingi 2500 mpaka 3500 sehemu nyingine. Unga sembi hiyo. Sijui mambo yanaenda mpaka lini kwa kweli. Watu tunakaa tunafikiri maisha haya yatakuwa ni mpaka lini? Eh? Sasa sijui tuamue kurudi kijijini tukalimi, na ukienda kule kijijini kusema kwamba ulimi pembejeo na yenyewe kule imekuwa juu. Lakini labda niende nyumbani kusongee kule kwa nyumba kule tunalima kahawa. Kahawa nasikia sasa hivi kidogo imepanda juu. Nikazuguzugu kidogo miaka kadhaa nilime kahawa, nikija huku mjini tena nirudi na maburungutu. Lakini mjini imekukashia sasa hivi hali ngumu. Hata kwenye daladala sasa hivi ile imekwenda juu. Walisingizia Ukraine. Mbona Ukraine kule hali ilikuwa mafuta. Sasa wewe shangaa sasa hivi ukienda mama ntilie ubwabwa wali nyama unapewa nyama moja. Kwani unapewa nyama moja, nyama nukta wenyewe ni sasa vijana wanaita nyama nukta. Yaani nyama moja. Hawataki lawama eti si nyama mbili. Sasa nyama zinahusiana nini na Ukraine? Mama. Japo kuna shido lakini natamano. Jamani, Mungu ana mitiano. Hali ngumu lakini natamani mpododo. Bwana, pisikali mama yangu wewe anakuja kungoja ni uchumi. Ngoja nitoe sura ya shida ile. Ninyoe. Ije sura ya kutongozwa. Pisikali. Mtoto mweupe kama katoka kwa paradiso. Anatembea kama twiga. Kama twiga jamani la mzuri. Ananikaribia. Sasa ni mwiti. Mimi na mtongozo yake. Mungu mimi si bwegi. Ana mtongozi mimi. Halo sister. Sister.
Unaniita mimi?
Bwana samahani bwana.
Ila samani.
Asante bwana, mambo vipi?
Poa, shikamoo baba.
Usijali sana. Mambo yanasemaje lakini?
Mambo poa.
Ndio bwana. Nimekuoni. Nimeamua nimekufananisha sana lakini sio kumfananisha. Ni wewe hasa.
Mimi
Bwana. Unaenda wapi sasa?
naelekea sokoni.
Sokoni.
Eh.
Wewe mtoto pisikali sana sasa. Nimetokea kukupendi. Yaani nimekupendi kwa kweli jumla jumla. Toka unatokea kule mimi nakuona. Unaning'aliza ng'aliza tulio yangu inadunda. Yaani kushoto kulia. Unajua kufichi fichi kumwambia mtu kitu unachelewa, anaweza kapiti mtu mwingine akakwambia mimi nakupendi, mimi nimekuwa hapa hapa. Unaona? Maana mimi nakupendi kwa kweli bwana. Ndio nikusindikize soko, twende tutembee tembee kidogo.
Sokoni?
Wewe unaenda wapi?
Naenda sokoni lakini mimi sitembei na wewe, natembeaje na wewe?
Naomba nielewe bibi, naomba nielewe bwana. Wewe ni binadamu, sisi tuko pea hapa, watu tofauti. Labda angekuwa mwanaume mwenzangu ningemwambia kitu kama hiko, angenishindwa kunielewa, angesema huyu jamaa vipi. Lakini wewe mwenzangu tuna michisho.
Okay. Yaani namaanisha nataka twende huko ninakoenda, twende wote.
Tunaenda wote, tunapiga wote story wote, na mimi nizidi kukupigilia misumari.
Sawa, twende.
Mimi bwana nakupenda kwa kweli bwana. Wewe mimi niko na kazi yangu na ninafanya kazi ya biashara. Nina biashara zangu, nina kiwanda cha kurundika nini viroba hivi. Vile viroba unaona vimeandikwa Chengula vile.
Wewe?
Ndio vya kwangu vile vyote vinasambazwa.
Wewe ndio yule bosi mwenye zile kampuni?
Yaswa ndio mimi.
Are you really?
Ndio mimi ni lile.
Oh my God. Kumbe hapa niko na bosi.
Kabisa bwana.
Ha, sawa.
Yaani bwana kwa kweli, yani ndio maana sichelewi kukutongoza kwa sababu najua naweza kukumudo.
Hapo nimekukubalia.
Umenielewa? Wewe mkali bwana, lazima uwe na mimi. Wewe piskali, mtoto mkali kama wewe, mweupe. Unaona?
Mimi sikujua kama ndo mwenye kile kiwanda. Kumbe una kampuni kubwa namna hiyo.
Bwana, hebu okotite kidogo. Okotite.
Hicho sikijui Kikongo hicho.
Self.
Nikupige picha?
Selfie, si ndio kotite ile.
Ah.
Piga kotite.
Tabasamu kidogo.
Ah, asante. Nani?
Mimi sikujua. Alafu kama nakufananisha fananisha hivi.
Na nani?
Mimi kuna mbaba namuonaga tu kwenye TV nikajua ndo wewe, mimi sikujua kama ni yule mtu mwenye makampuni.
Sasa wewe unauliza makalio ya mbwa wakati mkia unauona.
Ndo wewe kumbe?
Hadi mimi.
Ah, mimi nimepata bahati leo kwa na superstar.
Hata ukiangalia hapa unaona hapa.
Nakuona. Ah.
Ndio mwenye hii kuonyesha mwenye lile.
Mimi nilivyokuwa nikasema hili baba linasemaje? Kumbe ni mtu mwenye pesa zako.
Mwenye pesa zangu kwa kweli bwana, unajua nimekukubali sana.
Ah, mara moja hii.
Sasa unachelewesha nini bwana wewe mtu unajiajiri mwenyewe.
Ah.
Maisha ni kujiajiri mwenyewe. Wewe ukisubiri mpaka uajiriwe, wakati mwingine mtu hataki kuajiri. Unaona? Bwana wewe mama wewe tulia bwana, kwa kweli mimi nakuamini na mimi nimekukubali the way, naamini kabisa kwamba jinsi ulivyo hatutachoshana.
Sawa.
Tutakwenda 50-50. Unaona?
Tunaenda sokoni au tuna kwani kama wewe ni bosi, si ungekuwa na gari anko?
Gari iko hapo nimeacha kwanza hapo nyuma kuna vitu ninapakiza mzigo.
Ah.
Nasafirisha yale mahindi. Sio kwamba mahindi ya chengule yale.
Ah.
Ule mzigo wote ni wa kwangu.
Ah.
Yaani wewe usijali tu, yani nitakutafutia vitu vizuri, nitakutafutia gari ndogo, wewe kutembelea sio sokoni unaenda tu hivi hivi. Nitakutafutia gari ndogo mayai ya wewe kutembelea kwenda sokoni.
Mimi naona kama tunazidi kupoteza muda, unaongea maneno mengi kuliko vitendo. Basi nilikuwa na shida na 20,000 anko.
20,000? Twende kwa wakala tutapata huko. Tunatoka kwa wakala. Mimi watu wakubwa kama sisi hairuhusiwi kutembea tena shilingi 100.
5,000 pia una?
Mtu akikukaba inatakiwa siondoke tena kitu. Hizi account. Maana tumejifunza sisi somo la biashara.
Yaani wewe sio bosi wa mchongo kweli wewe? Mbona hapo hata 5,000 unasema una afu na makampuni?
5,000 mbona mapema, si bado tunaelekea sokoni. Tutachukua huko mbele kwa mbele. Kwa hiyo niamini mama, unaona? Na kufananisha na nani dada mmoja alikuwa anaitwa Zipompa Pompa Zipompile.
Ah, unafanya mimi? Ni beautiful kama mimi.
Yaani huko vile vile unajua hata muonekano wako leo jinsi unavyotembelea. Yaani utafikiri Zipompile una nyatu nyatu alafu una mvuto sasa.
Ah. Yaani kama ananyata nyata.
Vipi na nyusi safi hizo kwa ajili ya kivuli.
Yes. Huu ni urembo kama urembo mwingine. Mimi sipovaa kope nakosa kabisa confidence.
Ndio ndio. Ndio. Ngoja nianze kujimilikisha mapema.
Kujimilikisha tena?
Bwana wewe unajua.
Kama unajimilikisha ukiwa na hela, wala sio shida.
Unajua bwana kuna wakati mwingine tatizo la unajua katika kutongoza pale unajiweka mwenyewe nyuma. Yaani unajiweka mwenyewe nyuma kwa sababu gani? Unaanza kuhofia. Mimi kweli baby nakwambia mimi wewe ni wangu.
Kweli?
Umesema unataka laki leo inakupatia.
Laki, hata ukiongeza laki na nusu.
Yaani unafikiri? Yaani si mchezo, mimi nakupatia kila kitu.
Mimi hata ukiongeza ukinipa 200,000 nitashukuru.
Au siwe? Mimi nakwambia bwana, lakini wewe hujaolewa?
Mimi sina mpenzi, sina mume, sina mke.
Huko mwenyewe single.
I'm single girl.
Hata mimi mwenyewe niko sandakalawe.
Sadaka lale.
Yaani niko single kindumbwendumbwe cha alio. Mimi nakupa matili huo. Noni? Hapo umekutana na mwenyewe, umekutana na mumi mfanyi biashara.
Kweli?
Kwelo? Wasiwasi wa nini tena? Hakuna kuteteleko wala nini. Wewe ni mpenzi wangu daima.
Sema baba muda umeenda leo.
Unaanza kuniita baba tena?
Yaani nilikuwa nasema tu baba ni si anili.
Usiniiti baba kwani hiyo kiatu? Kusema kwamba itanibana hiyo kiatu.
Amna baba.
Usiniiti baba. Vipi tena?
Amna.
Hapa ndo sokoni.
Eh? Amna, ndo nilikuwa naenda.
Huyo nani?
Huyu nani? Si baba huyu nani?
Baba yako nani? Baba yako nani? Ni babako?
Huyu baba.
Kwa hiyo
Wewe ni mpenzi wangu mpya.
mpenzi wako eh? Mpenzi wako huyo?
Kwani huyu nani? Wewe bwana huyu nani? Mbona unaona kama umeniita?
Hivi unajua mimi nani wewe?
Mimi nakuona jokeli tu.
Hivi unamjua nani kwangu huyu? Nakuuliza unamjua nani kwangu huyu?
Ngoja.
Unajua nani huyu?
Huyu mke wangu mimi huyu, au unasemaje wewe?
Mke wako wewe?
Au unaonaje wewe? Si mke wangu?
Mume wako.
Huyu nani?
Eh?
Mlinzi wenu?
Baba.
Nakwambia mume wako.
Ah, no, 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 no. No baby, no, I'm so sorry.
Nani huyu?
Huyu nimekutana naye tu hapa huyu baba. Nimekutana naye tu huyu baba. Nimekutana naye hapa anasema nifanya biashara.
Kwa hiyo ina maana huyu baba ina maana huyu baba chizi, huyu baba mtu mzima.
Bwana usinionyeshe kidole bwana. Mimi nimekaa nimesaminisha mali.
Eh.
Vipi? Mbona vidole bwana mdogo?
Wewe.
Tuheshimiane bwana mdogo.
Unajua mimi nani? Unajua mimi nani? Hivi unajua mimi nani? Unajua mimi nani?
Sijakujua nani nani?
Unajua mimi nani?
Nani sijakufahamu.
Unajua nani kwangu huyu?
Asemi wewe nani?
Unamjua nani kwangu nakuuliza?
Ngoja nakuuliza wewe, mimi nawajua.
Huyu mimi mke wangu, mwambie kweli, njoo hapa, mwambie nani huyu?
Ah.
Ninapokuuliza nijibu nasikia huyu nani huyu?
Huyu baba nimekutana naye hapa anasema ni mfanya biashara.
Sasa tunaulizane nani ni vipi bwana? Mbona tuna masharti makali sana? Wewe kijana umekutokea wapi?
Unajua mimi nani kwanza?
Mimi sikufahamu.
Unajua mimi nani?
Nani wewe eti?
Huyu mume wangu.
Eh. Ah, mumeo? Wewe mumeo?
Asa
Bwana mdogo. Mbona mimi nashindwa kuelewa? Sasa mume vipi?
unajua mimi nani nakuuliza tena mara nyingine?
Wewe bibi? Mumeo wa kweli au unanidanganya mimi? Mbona unaonekana kama una sita? Acha na vijana hawa bwana, wewe ukawa na sisi watu wazima bwana. Hawa watoto wadogo wa nini? Hivi bwana mdogo, vipi?
Unasema mtoto mdogo, unatembea na mke wangu sasa mtoto mdogo unasikia eh? Hata kama unaenda sasa nataka kufanya wewe leo, nataka kufanya wewe leo.
Sasa sikilize bwana mdogo. Sikilize bwana mdogo, samahani bwana mdogo.
Nini nachotaka nikufanyie leo?
Sikilize bwana mdogo. Hivi nyinyi wagambo ndio mnakuja kupiga watu mtaani?
Mimi mgambo.
Ah, sio mgambo huyo, mwanajeshi.
Mimi mgambo.
Ha, mwanajeshi huyo?
Eh.
Eh, bwana samahani bwana, samahani.
Mimi mgambo. Mikono juu, mikono juu.
Bwana mdogo.
Mikono juu.
Sawa sawa. Bwana mwanajeshi.
Chini.
Asante. Sio kazi nayo.
Juu. Chini. Juu.
Nisamee bwana mdogo bwana.
Chini.
Mimi sikujua kama wewe mwanajeshi bwana.
Juu. Chini. Push up tano.
Mchapo.
Push up tano.
Na kichomi.
Half chap yani.
Na kichomi. Na kichomi.
Hapo pale kusikiliza wewe mwanamke wangu eh. Wewe unataka wewe. Ngoja mwambie wewe si mke wa mtu akimbia pale kujiheshimu. Juu. Chura chura.
Mwanamke unanipa. Sawa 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 sawa.
Chura chura bana, sitaki wengine mambo chura chura bana hapa nini? Nimekuponza mwanangu amekuponza baba jitu zima pesa mambo jinga jinga.
Huyu mama mimi hakuniambia huyo. Mama hakuniambia.
Mama ngapi mara ngapi na wewe?
Hakuniambia.
Mbona mtoto wangu eh? Mbona oa, kichura chura nakwambia.
Anipe. Eh. Ah, sawa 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 sawa.
Unasikia?
Haya mapenzi haya.
Unasikia?
Mimi sikutembea naye.
Hizi nda. Mwanajeshi.